Yetu liye mbinguni yetu yetu, amina. Baba yetu yetu liye, jina lako litukuzwe.
Kwenye kufunga tuamke. Mwana wa uamsho maana yake atakuwa ni mtu wa maombi, mtu wa rohoni. Mwana wa uamsho maana yake atakuwa anaombea nchi yake, anaombea familia yake, anaombea ndoa yake, anaombea kazi yake. Leo kanisa limekosa uamsho. Leo kanisa limekosa nguvu ya Mungu. Mtumishi mmoja akaenda kanisa fulani kuhubiri, kumbe akawa amependa koti la muumini. Katikati ya ibada, ibada inaendelea, sema Roho wa Bwana ameniambia koti uliovaa ni la kwangu. Yule muumini akamwambia, mwambie Roho wa Bwana sitaki. Kwa nini amemwambia? Kwa sababu anajielewa. Kwa hiyo ukiwa mtu wa roho unaelewa, utaelewa nyakati ulizonazo, utaelewa kwa nini uko duniani na kile aliyoko duniani, wewe ulioko huko, kuna kitu Mungu amekupatia kila siku, na nasisitiza kwenye mafundisho, hatujaja duniani kupoteza muda. Kama Mungu amekuandalia taji ili kuvalishwa, uwe na uhakika na duniani amekuandalia kazi ya kufanya.
Amen.
Hauwezi kuvalishwa taji kizembezembe pasipo kufanya kazi. Kwa kuna kazi unatakiwa uifanye katika kanisa. Wageni ninawapenda sana, karibuni kwanza. Lakini wageni kuna kitu cha ziada. Sisi kanisa letu la Neema ya Kristo tunatamani kila mmoja atumike, atumiwe na Mungu. Hatutamani kuona ndani ya kanisa mtu miaka mitatu kazi yake kuitikia amina tu. Tunatamani kile kitu ambacho Mungu amekupa kifanyiwe kazi na kitembee. Amina. Sasa turudi sasa kwenye somo. Mathayo 11 mstari wa 12. Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Maandiko matakatifu yanazungumzia vipi? Tuangalie. Uamsho, nguvu ya uamsho. Mwana wa uamsho anatembea kwenye nguvu ya Mungu, anatembea kwenye neno. Amina. Tusome.
Sasa Roho Mtakatifu.
Amina.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka.
Ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Amina. Maana ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na ubwabwa, unatekwa na ugali. Ufalme wa Mungu hauteki kwa kunyanyua chuma. Ufalme wa Mungu unatekwa kwa kuingia gharama. Yesu aliingia gharama kunipata mimi na wewe pale msalabani. Na sisi leo kuna gharama ambayo ili tutumike kwa nchi katika injili ya uamsho. Kuna gharama ambayo lazima tuingie kama kanisa. Kuna gharama ambayo lazima uingie kama muumini. Gharama ya kutafuta uso wa Mungu, gharama ya kujidhabihu. Sawa? Unataka kukua kiroho, usisubiri mchungaji akutangazie maombi ya kufunga. Wewe mwenyewe una uwezo wa kufunga nani binafsi. Maana kuna mtu hapa ukimwambia tufunge, tumefunga, tumenyamaza, naye kanyamaza. Sasa utakuwa na maombi yako, utakuwa na funga, unataka Mungu akutumie, wewe umekaa tu. Mungu nitumie, Mungu nitumie. Ibada za katikati usiziheshimu. Sikiliza nikwambie, na wewe unakujaga Jumapili Jumapili. Kuna vitu utavipata Jumatano, Jumapili utavipata. Na kuna vitu utapata Ijumaa, Jumapili utavipata. Tofauti Mungu wakati mwingine anatembea. Kama nini? Ni Ijumaa hii Mungu ametembea mpaka siku saa 12 na dakika 20. Unaona? Maana kuna vitu kwa uchache, maana mwingine angalia, mimi najua kanisa yenyewe nyomi. Sikiliza, sisi hatujazagi uwanja, chupa ya chai ijae na kanisa lijae. Hapa watu watakaomaanisha watabaki, wataelewa. Ukiona umepungua hawaelewi. Amina. Na tunawafundisha watu waelewe neno la Mungu, ndio msingi wetu. Hatutaki mtu awe tegemezi kwamba wewe hadi si nywele zinawasha hadi mchungaji aukombe ndio nywele zisiwashe. Wewe mwenyewe unaweza kujisimamia. Watu wasaidiwe na neno la Mungu ili wajue. Sasa hivi huwezi kutofautisha nabii wa kweli yupi, wa uongo wapi. Nabii anakuambia Jumapili ijayo tutakuwa na ibada ya kufagia maadui zenu, mje na mifagio. Nafagia, nafagia. Tunakufundisha neno ambalo litakusaidia kwa sababu mtu yuko hapa alafu leo hii Nimekuja ili mtumishi aniombee nani mahusiano yangu yule nani, nilikuwa na mahusiano na Omari kanikimbia, ili Omari aendelee kuninanili. Sisi sio waganga wa Tanga tuongeze nguvu sio ya mvuto. Huko tunakufundisha Yesu Kristo akiwa mvuto kwako atawavutia na wengine. Haleluya. Kwa hiyo tunakufundisha neno la Mungu aliye hai. Tunakufundisha Injili ya Marko 8:36. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara nafsi yake? Itakufaidia nini unataka uolewe halafu mama una Yesu? Itakufaidia nini unataka gari halafu hauna Yesu? Itakufaidia nini unataka kazi njema lakini hauna Yesu? Itakufaidia nini unataka biashara nzuri lakini hauna Yesu? Itakufaidia nini? Tunataka watu wafundishwe na Yesu Kristo, watu wafundishwe injili ya kukemewa dhambi, watu wafundishwe injili ambayo itawafanya wewe watakatifu, maana Bwana anakuja kuwachukua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Haleluya, haleluya. Tunakufundisha injili ya moto, injili ambayo utakuwa moto, utakuwa fire. Sio kila mwanaume anakupigia miruzi unakenua meno. Tunakufundisha injili ambayo unawakemea. Haleluya. Tunataka kanisa linaloomba, kanisa ambalo linamwita Yesu, linamshusha Yesu kimaombi, alafu anashuka anajibu maombi. Tunataka kanisa ambalo akianguka muumini sio kama yeye nilijua tu, nilijua ataanguka. Tunataka unapiga magoti alafu unaomba toba, unamwambia Bwana Yesu, yule usimsahau, mkomboe, mlete tena, mrejeshe, maana wewe ni Bwana wa urejesho. Hakuna furaha ambayo inatufanya tushangilie mtu anapoanguka kwenye dhambi. Anaweza kukuisha. Mwambie kwa upendo, kwa sababu kuna mtu hafanyi dhambi kwa kupenda. Kwa mwambie kwa upendo, huo mzigo ulionao. Yesu ndo anasema kwenye Mathayo 11:28, njoni kwangu ninyi mwenye kulemewa na mizigo. Kwa hiyo hiyo mizigo ulionayo ya dhambi unampelekea Yesu. Sasa unakuta mtu bado visagii, visigara, vibangi, vipombe anaendelea, nini? Nenda mbinguni. Mbinguni hawaendi vitu vya namna hiyo. Maana kama ni dhambi na kusumbua na unaijua, unaikabidhi msalabani. Leo kuna watu wanatembea na dhambi bado kikanachepuka tu kanafurahia. Natoa sadaka kanisani. Mungu haongi kwa sadaka. Hizo sadaka ni mataputapu tuko. Ili Mungu atembee na sisi, maana yake anatakiwa aone. Unataka unasema Mungu akutumie. Sikiliza, Mungu ili akutumie ni mtakatifu ndio anatumika na Mungu. Mwenye dhambi hawezi. Maana leo kuna watu ni watakatifu Jumapili hadi Jumapili ijayo utashangaa. Jumatatu sasa. Sasa Mungu anataka tutumie kama kanisa. Zama hizi ni zama za kutumika kwa sababu Bwana bado anakuja. Na ili Yesu aje, alisema kwenye Mathayo 24:14 kwamba habari njema itahubiriwa ulimwenguni mote. Ili Yesu aje kwanza, watu wasiseme wakusikia. Injili inapaswa kuhubiriwa ulimwenguni kote. Sasa wewe unataka tu ukae kanisani, alafu nani atahubiri injili sehemu nyingine? Maana mtu mwingine anasema yeye mtumishi, sisi wote tuliokaa hadi wewe uliokaa huko ni mtumishi, ndio kanuni ya neema ya Kristo. Maana yake wachungaji hawatatoka nje ili waje kutuongoza sisi. Sisi ndio tunatengeneza wachungaji humu ndani. Kuna kizazi ambacho kinatakiwa kisimame. Matombo hawajasikia bado injili. Gairo milimani kule hawajasikia. Juzi nilikuwa nimepigiwa simu hawajasikia. Tanga ndeni watu hawajasikia. Bado Kibaigwa hawajasikia. Bado Melela hawajasikia. Nani anakwenda kuambia habari za Yesu? Tumekazana, ni kweli tumefungua kanisa. Hata mimi sikupenda kufungua mjini, ila wasikilizaji walikuwa wanapiga simu. Nilitamani nifungue kanisa kijijini, lakini maono yangu ni ya kufikia hadi vijijini, watu wajue injili kwamba Bwana Yesu anatuhitaji, Baba anatuita, injili ifike hadi katika sehemu ambayo magari hayafiki, sisi tuwafikie, tuwaeleze habari za Yesu. Ndio upendo wa Yesu Kristo. Amina. Ndio upendo wa Yesu Kristo. Anataka injili ifike, watu wahubiriwe, watu waambiwe habari za msamaha ya dhambi, watu waambiwe habari za kutubu, watu waambiwe kwamba mbinguni hawaingii walevi, mbinguni wanaingia watu wanaojielewa. Ndio Yesu anachotaka, injili ya kweli ya badiliko la dhambi, injili ya kweli ya watu watubu, waache dhambi. Maana ya injili maana yake ni kugeuka, maana ya kutubu maana yake ni kugeuka. Repent maana yake unageuka, unakimbia kwenye dhambi, unamkimbilia mwana wa Adamu Yesu Kristo mfalme, alafu unamwambia kwako nimekuja nipate pumziko la milele, kwako nimekuja ili unisaidie. Oh, nimebadilika Bwana Yesu. Oh, nimekuwa mtu mwema. Nilikuwa kibaka, leo nimekuwa mtu mwema. Oh, Injili ni moja, about to repent, salvation, righteousness, amen, and holiness. Ndiyo injili ya Yesu Kristo. Amina. Amina. Wokovu. Amina. Utakatifu na utauwa kwa Kiswahili chake. Amina. Injili ni moja. Na injili hatuna injili ya zamani wala ya jana mpya. Injili ni moja tangu mwanzo. Injili ni moja tangu mwanzo, ya kwamba watu tumeitwa watu wa toba, tuwaeleze habari za masamaha ya dhambi, tuwaeleze kwamba mbinguni wanaenda watakatifu, na Bwana harusi atakuja siku moja kuwachukua walio wake. Safari hii haji tena kuhubiri kwamba watu waokoke. Safari anakuja kuwachukua waliompokea, waliompa maisha, waliokubali kuokoka, waliokubali kufundishwa, waliokubali kuishi maisha yao yote wakajihesabu si kitu, ili Bwana Yesu apate nafasi ndani yao. Ndio injili hiyo tumeitiwa. Amina. Watu wanataka tu watumishi. Dada mmoja akanipigia simu. Oh, mtumishi, unajua Waswahili wana maneno yao machafu machafu. Nimetoka madhabahu nili na nili nije hapo. Mtumishi hauna swaga. Hauna swaga, tegemea kanisa lako kubaki hivyo hivyo. Hauna swaga. Wewe niyo na swaga za nini? Wewe ndo nitaenda kukutolea hesabu. Sasa watu wengi tena Bwana Yesu anakuambia wewe ndio. Kuna watu wamejaa watu wengi makanisani, lakini watu waliokuwa kiroho hata 100 hawafiki. Kuna watu ambao wanashindwa kukemewa dhambi kwa sababu ndio watoa sadaka. Dada ya kimini kavaa nguo ya mdogo wake kaja kanisani. Unafahamu kazi inayofanya? Kaambia okay sawa. Sasa nikusaidie. Ujumbe umeanza kusikiza saa ngapi? Oh, saa 2:40. Nikamwambia ndio maana una matatizo wewe. Nikamwambia ujumbe wa leo unafahamu? Nikamwambia unaitwa ufalme wa Mungu. Na nikamtajia. Oh, sio na nini nikapani. Nikamwambia sasa kwa kweli aliniumiza kidogo kiasi kwamba nikasahau kuongea Kiswahili, nikapita kwenye Kiingereza. Nikakata simu. Sasa sijui baadaye alipoona Kiingereza akajua mimi mtu mkubwa. Naomba unisamehe mtumishi wa Mungu. Sitarudia tena. Mimi ni mchungaji. Oh, usinipeleke popote. Naomba unisamehe. Nikamwambia ujifunze. Wengine wafanyie hivyo lakini sio mimi. Uwe na adabu. Nikamwambia nenda liliokoa, akamwambia tangu 2017 sijawahi kuhubiri mahubiri ya kubahatisha. Amina. Kwa hiyo nikamwambia awe na nini? Awe na nidhamu. Amina watumishi wa Mungu. Nayo moja ya utakatifu. Kwa hiyo hata wewe nakufundisha hujaokoka, uwe na adabu, na ndio maana umenipigia kwa Yesu. Wewe ndio ulihubiri okoa, wewe ndio ulihubiri okoa. Nikamwambia hii nidhamu gani? Akaniogopa. Nikamwambia wewe uwe na nidhamu. Amin. Okay, turudi kwenye kitabu cha Daniel sura ya 3. Daniel sura ya 3. Daniel sura ya 3. Amina. Amina tumishi wa Mungu. Sawa, ngoja tuweke kwa kidogo naona. Tatu, Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akamwambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Okay, utaendelea kusoma. Sasa nini kinachotokea? Maanake kuna vijana wana wa uamsho. Amina. Amina. Hawakuogopa chochote, hawakusajibi, hawakuona chochote kwamba kinafaa. Lakini mtu mwenye uamsho manake yuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Sawa?
Maana yake mwana wa uamsho, iwe isiwepo, yeye kauli yake ni moja, kwamba aendelee kufanya nini? Aendelee kumwabudu Mungu. Ndiyo sifa ya mwana wa uamsho. Haogopi chochote, haoni aibu chochote. Yaani huwezi kusema tu I say tunakusaidia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote, lakini unatembea kwenye upako na neema ya Mungu aliye hai. Amina. Ndio tunachotaka. Tunatamani kanisa litembee kwenye neema ya Mungu. Tunatamani kanisa litembee kwenye nguvu ya Mungu. Tunatamani kanisa lielewe kabisa zama tulizonazo ni zama za kutembea katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Sio zama za kuchezea. Mtu anakwambia shetani alijiinua. Neema ni neema, ni neema, ni neema. Biblia inasema neema itufundishe kufanya mabaya. Neema inatufundisha tukatae mabaya.
Amen.
Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Usikubali kukaa kwenye dhambi. Dhambi ni mzigo. Dhambi ni kifurushi ambacho unatakiwa ukifute. Mwingine masengenyo, mwingine kanisani yupo lakini bado huwa anapata shida wakati mwingine. Neema ya Kristo nauliza hivi, kuna watu wameokoka? Jamani, tuko kwenye zama za kutembea na kukaa katika ukamilifu uchaji wa Mungu. Wokovu wako usiongoze na mtu fulani. Wokovu ongozwe na Roho Mtakatifu. Kipaumbele chako ni sauti ya Roho Mtakatifu. Na nitakufundisha namna sahihi. Kuna watu, sikiliza nikwambie, Mungu anaweza kuzungumza katika njia hizi. Ziko nyingi, lakini hizi njia tatu Mungu anaweza akazungumza na mtu. Kwenye njia ya maono, kwenye njia ya ndoto na kwa sauti. Ile Hesabu 12 mstari wa 6, Mungu anazungumza na mtu kwenye ndoto, kwenye maono. Ile Hesabu 12:6. Samueli wa kwanza 3. Samueli wa kwanza sura ya 3. Amina. Mungu anazungumza na mtu pia kwa sauti. Amina, mtumishi wa Mungu. Kwa sauti. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Amina. Nikatoa. Maana yake amenifundisha. Kwa hiyo unatakiwa umsikilize. Wewe umeng'ang'ania tu. Oh, mchungaji anaangalia, Mungu angalia mavazi, Mungu angalia mavazi, angalia mavazi. Mungu anaangalia mavazi. Nakwambia hapa.
Amen.
Mungu anaangalia mavazi.
Amen.
Mwanzo sura ya 3 akamfanyia Adamu na Eva, akamfanyia vazi la ngozi. Ungekuwa Mungu angekuwa angalia mavazi, si angesema Adamu na Eva endeleeni kutembea uchi. Akawafanyia. Biblia inasema akawafanyia vimini, akawafanyia mavazi. Amina. Na hii tena kameraman naomba ikate hiki kipande baadaye ili watu wadada wasikie. Akawafanyia mavazi. Wewe dada na kimini. Hey, hey. Miguu mpaka imekaa hivi, yani kimini mpaka miguu imekaa kama jokeri. Mtu anavaa kimini tu. Si kanisa letu la Ulaya Ulaya. Hatuna kanisa la Ulaya, tuna kanisa moja la mbinguni la Yesu Kristo mwana wa Adamu. Hatuna kanisa la Ulaya, hatuna kanisa la Afrika, tuna kanisa moja la Yesu Kristo aliye hai. Tuna kanisa moja la watakatifu, hatuna kanisa la Ulaya, tuna kanisa moja la watakatifu la wanaosafiri kwenda mbinguni. Kanisa ni moja tu la mwana wa Adamu aliye hai. Tukasema una kanisa la Ulaya, kanisa la Ulaya, nenda huko. Kanisa la Ulaya kuna mashoga kule. Amina. Amina. Lazima tuambie watu kweli ya Mungu. Watu wamezidi, wanamchezea Yesu. Injili ya kweli haihubiriwi. Tunaleta utani makanisani. Wachungaji wanaleta utani, wanachekea chekea dhambi tu. Watu wazinifu hawaambii kweli. Watu wamenyoa viduku hawaambii kweli. Mtu kanyoa kiduku haambii kweli. Injili ni moja. Watu waache dhambi. Watu watengeneze. Watu watengeneze. Watu watengeneze. Kanisa linahitaji kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio kanisa linatakiwa. Watu hawana nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawana, ndio maana ukimbii dhambi, kikisikia dhambi tu kinatumia mistari ya Biblia kujitetea. Bwana Mwajeshi, wewe wajua mimi tu nimetenda mara moja. Suleiman wanawake alikuwa ni 3000, wengine 300.
Mistari. Bwana Yesu, wewe wajua hata Petro alisema uongo pale alipokukana, mimi nimesema tu mara moja, nisamehe. Kanisa tuna ukiroho. Ukiroho maana yake ni upungufu wa kinga ya Roho Mtakatifu. Ndio maana mtu kinaanguka kwenye dhambi, kina akili timamu, lakini kinaanguka kwenye dhambi. Juzi ndio mtu mmoja kanipigia simu, takataka naongea. Mimi nikawarusha. Navuta bangi lakini simpigi mtu, sifanyi ubaya wote. Je, na naenda kanisani na Biblia nasoma. Na siku hizi nimeanza kuelewa kwamba kanisa ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo siendi kanisani, nimeacha. Nikampitisha kwenye Biblia kwamba Waebrania 10:25 msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Mwenzetu vipi? Siku ya Pentekoste watu walikuwa pamoja, mwenzetu vipi? Hiyo bangi ni dhambi. Kwani bangi kwenye Biblia wameandika wapi? Wameandika wapi? Nikamwambia okay sawa. Petro alipokuwa duniani chooni alikuwa anaenda. Akamwambia yeye. Nikamwambia wameandika wapi? Nashukuru akielewa. Kaambia naomba niongoze sala ya toba sasa. Nimempitisha, anajitetea bangi anavuta. Anajitetea sifanyi ugomvi wala wanawake wala sibaki. Nikamwambia bado ni dhambi bangi. Amina. Sasa ndo nakuelekeza uelewe mtu wa Mungu. Kuna watu wanamhitaji Yesu. Sisi tuko makanisani tu, la barabarani bado watu hawamjui. Vijijini bado watu hawamjui. Natamani tupate gari ambalo litakuwa linatupeleka mahali ambako injili hazijafika. Watu wakamjua Yesu Kristo aliye hai, watu wakalewe utaua, watu wakalewe neno la Mungu wa Kristo ili wabadilike katika maisha yao. Leo kuna watu bado wanakufa, injili bado haijafika. Ndio maana tunaomba korona iondoke. Sio kwamba kanisa tunaogopa. Tunaomba korona iondoke kwa sababu wanaokufa ni wengi hawamjui Yesu. Amin.
Amina.
Tunahitaji hiyo dhama hizi watu wajue kweli ya Mungu. Ni nani atasema kweli ya Mungu kama wewe utakuwa uko tu nyumbani, uko kanisani? Ni wakati wa kurudi kwenye kanisa la kwanza lililosimama kwenye utaua, kanisa la kwanza ambalo kwenye Matendo 12 baada ya kukamatwa Petro, wakina Roda wanaomba Petro atoke gerezani, wanaomba. Leo kuna watu mmekosa maombi, anaondoka anaanguka mtumishi wa Mungu kwenye mitandao ya kijamii mnaanza kusambaza kaanguka, nilijua tu, hata macho yake ya maba maba ya nini nini. Ingia kwenye maombi, mwambie Bwana Yesu umedhalilishwa, Roho Mtakatifu umedhalilishwa, tunaomba toba, turehemu kanisa, turehemu. Leo kanisa liingia kwenye toba, linaingia kwenye ushabiki wa dhambi, kushangilia shangilia fulani kaanguka.
Amina.
Ni wakati wa kurudi kwenye upendo wa kanisa la kwanza. Upendo wa makanisani haupo, umepotea.
Amen.
Mchungaji anakuambia kanisa langu, oh haleluya, kuna watu kama 5,000. Mchungaji anaandaa ujumbe Jumapili, oh, kumtegemeza mtumishi wa Mungu. Kumbe anajua mtoto ana ada, hata hajamuuliza Roho Mtakatifu. Kija pale wake, tegemezeni mtumishi wa Mungu. Kanisa linatakiwa lirudi katika nafasi ya kwanza.
Amen.
Kipaumbele chetu kisiwe pesa. Kipaumbele chetu kisiwe majumba. Kipaumbele chetu kisiwe ndoa. Kipaumbele chetu ni uzima wa milele. Wapo wasioolewa na mbinguni wanakwenda. Wapo wasiolewa wasio na pesa na mbinguni wanakwenda. Wapo wasio na biashara na mbinguni wanakwenda. Kipaumbele chetu ni uzima wa milele. Kipaumbele chetu ni mbinguni kwanza. Wakati unafanya kazi biashara, tamani kwanza uzima wa milele, hayo mengine yatafuata. Ndiyo namna ambayo Yesu ametuitia, uzima wa milele kwanza. Amina, watumishi wa Mungu. Uzima wa milele kwanza. Kanisa limepoteza dira. Yesu akiangalia anaumia. Tumepotea utaua Mungu.
Kipaumbele chetu kimekuwa waumini kwanza, yaani kuangalia changamoto zao kwanza. Kuna jamaa ndo alikuwa ananifundisha, unajua waumini wa Neema Kristo na changamoto fulani kwanza wana ndoto, wana ndoto, wana ndoto. Kwa hiyo kila ujumbe ndoto, ndoto. Kipaumbele chetu ni Roho Mtakatifu. Ujumbe unaandaliwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Hauandaliwi huko, unaandaliwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati mwingine napata wakati Mungu nikufundishe fungu la 10, alafu Roho Mtakatifu hujamjua kwanza. Nataka wewe kwanza usimame. Fungu la 10 endelea tu kutoa, wewe unajielewa. Lakini nataka kwanza unajielewa kwenye utakatifu, kwa sababu utaweza kutoa fungu la 10 alafu una dhambi, Mungu akubariki. Juma ngapi nilizungumza redioni, watu wamekasirika Ijumaa. Nikamwambia nyinyi ambao mnakaa kwenye ndoa, mnakaa majumbani hamjafunga ndoa, tengenezeni haraka, Yesu anakuja. Jitahidini tu mkabariki hata huko, maana ndoa ni agano. Hata usipokuja hapa Neema Kristo, nenda tu huko. Kabariki ndoa uje huko. Watu wakanikasirikia. Sasa nikamwambia Yesu akija mtakuwa salama, si mnafanya uzinzi? Na hapa nazungumza tubariki ndoa watumishi. Wewe mwingine sina hela ya kufanyia harusi. Wewe nani kakwambia ndoa ni kanisani, harusi mtafanya baadaye.
Amen.
Mtu mwingine anataka sherehe kikubwa. Nilikupa mfano mimi harusi yangu masaa mawili, saa 2 usiku, saa 4 imeisha. Kila mtu akalale, kesho ibadani. Usimchezee Mungu.
Amen.
Wewe umekaa tu. Nachunguza, namchunguza, namchunguza. Nenda kwenu kaza kamchunguza, ukiona vizuri ndio umerudi. Sasa unamchunguza unaishi naye, wewe unamchunguza unamtesa. Amina. Namchunguza. Mmenielewa?
Amen.
Mbona ameni ndogo hapa?
Amina.
Ameni ndogo hapa, kuna shida gani?
Amen.
Tutengeneze na Yesu.
Amen.
Amina. Ndio jambo ambalo nataka. Biblia inasema siku ile, si ndio baba? Mwingine atwaliwa, mwingine aachwa. Sikiliza, natamani kama mume na mke mtwaliwe wote, msiachwe.
Amen.
Amina. Sio mnaingia mume wangu baye, kuzimu njema, kuzimu njema. Tunataka watu waingie mbinguni.
Amen.
Amina. Atakapokuja bwana harusi mara ya pili, umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Amina. Ndio jambo ambalo tunalitaka. Sasa watu hawataki kweli ya Mungu. Yeah. Kuna mtu alikuja hapa akasema, anaambia mama wa kina mama, mchungaji wenu ni nabii, natafuta kanisa la kinabii, kanisa la kinabii. Wakamwambia usijali, wewe ingia tu, mchungaji wetu sio nabii, ila Mungu amempa neema ya kuona baadhi ya vitu. Kwa hiyo siku hiyo mimi nahubiri, yeye anachezesha manyanga tu. Kumbe kile kinachohubiriwa ni ujumbe wake, anachezesha manyanga. Kuanzia mwanzo injili ya toba hii anakwenda mastepu. Yaani ukigusa neno anacheza. Sasa majirani na wenyewe wanaangalia huyu vipi ana kitu gani? Kumbe injili inamhusu. Nikaita sio wale wanaotaka kuokoka hajatoka. Ibada imeisha. Kasubiri watu wamepungua, kaja mtumishi. Nahitaji maombi. Maana nilihubiri na hapa nahubiri hata wageni mpo. Kama uliwahi kupaka mafuta ya upako na kuongoza sala toba upya. Ambia mtumishi, naomba niongoze sala toba upya. Na mimi uliposema mafuta ya upako yale, na mimi nilipakwa, naomba niongozwe. Iko chote ulizoona. Nikamuongoza upya maombi. Sasa unaona, angeenda huko angetabiriwa, oh, ninaona Bwana naenda kukupa msimu mpya, msimu wa kupokea usivyo navyo. Kimtu bado kinatenda dhambi kwa kinaishi na mke wa mtu, kinaambiwa napokea baba, baba napokea, anapigiwa magoti. Mungu hata siku moja amekupa hela hujawahi kumpigia magoti, unampigia mtumishi wa Mungu, napokea, napokea, na unalamba miguu yake. Ila Yesu kakupa hela wala kakupa uzi. Unajua, sikiliza, kuamka asubuhi na wenyewe ni zawadi. Umeamka vizuri, hujawahi hata kupiga magoti, unampigia tu sikuache jamani. Kwenye kuomba tu watu wameacha kuomba sasa. Mungu wa nabii fulani, nilinde usiku wa leo. Yesu alisema ombeni lolote kwa jina langu.
Amen.
Ndio Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Yohana, ombeni lolote kwa jina langu. Yesu hana PO box ukaipitia. Yeye ni mwenyewe moja kwa moja unaripoti kwake, box yake ni yeye.
Amen.
Hahitaji kupitia.
Kwa naona Bonke amenisimamisha akaniambia, mtumishi wa Mungu, umefanya kitu cha kimungu kizuri sana, Mungu akubariki sana. Umefanya jambo zuri, Mungu akuinue. Wakati namwangalia Bonke akaambia, mtumishi wa Mungu, mimi nimemaliza kugawa, ni zamu yako, endelea pale ulipoishia. Akanikumbatia kwenye ndoto. Wakati ananikumbatia niliona ninanena kwa lugha, ninalia machozi. Mpaka wakati naamka bado nanena kwa lugha, bado machozi ni nguvu ya Mungu. Nikashtuka. Nikasema, Mungu hii nini? Mungu akanielewesha tu. Akaniambia, ni wakati wako mtumishi wa Mungu, unatakiwa utembee katika wingu hili. Amina. Sasa si kila ndoto ya marehemu ni mbaya, ila nitegemea huyu marehemu alikuwa anamtumikia Mungu gani. Hii ndoto ni ya kiroho kabisa, iko upande wa Mungu, sio upande wa shetani, ni upande wa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alikuwa anazungumza. Sawa jamani, mtumishi wa Mungu. Sasa mwana wa uamsho au mtu ambaye anatembea katika injili ya uamsho, yeye ana kiu na shauku ya kuwafikia wengine. Maana yake utakuwa na kiu na shauku ya kuwafikia wengine, kuwaeleza habari za Yesu. Mama mmoja ni mwana wa uamsho. Ngoja nikuonyeshe kwenye Yohana sura ya 4. Tumwangalie huyu mama. Wewe uko kanisani miaka 4 kwenye wokovu. Mungu atusaidie sana. Tunamaliza ili tuingie leo kwenye maombi ya nguvu. Amina. Ya watu wajue injili ya Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie. Tusome mistari kadhaa. Yohana sura ya 4 mstari wa 28 mpaka 30.
Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Mstari wa 39.
Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote.
Kuambia habari za Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Tumeitwa ili tuwaambie wengine habari za Yesu. Tumeitwa ili wengine wasikie habari za Yesu Kristo. Tumeitwa ili kuwabadilisha wengine wajue habari za Yesu. Mwana wa uamsho anawabadilisha watu. Maana watu watasoma tabia yako. Ndio maana Biblia ikasema ili ujue sisi ni wanaamsho. Injili kuandikwa kwamba ninyi ni barua inayosomwa. Sio upo kanisani hapo. Kuna watu wanakusoma. Wanasoma mienendo yako. Wanasoma mavazi yako. Na yuko mtu anaweza kawa kwazo kwa wengine. Kwamba mwingine ana vibe unasema mmeokoka. Haijalishi umri umekwenda, lakini Mungu anataka uambie wengine habari za Yesu. Haijalishi bado ungali mtoto, waambie wengine habari za Yesu. Utasema mimi ni angali mtoto, lakini Yesu anatutaka fikisha habari kwa wengine. Kwenye biashara yako watangulize kwamba Yesu anaweza. Kwenye kila kitu unachofanya, kwenye ofisi yako waambie habari za Yesu, wabadilike. Bado watu wanateseka, bado watu wanatambika miungu yao, bado watu wanaenda kwa waganga, wanatakiwa waambie habari za Yesu. Ndio Simba wa kabila la Yuda. Mtaani kwako waambie. Karne hii bado mwoga unafunga, unaweka Biblia kwenye gazeti. Watu kwamba kusema niguse mzigo wangu huo. Kumbe unaogopa kiniona kwenye Biblia kusema kijana okoki. Vijana nisikilize, kuna kauli nyingi sana. Wewe vijana hawaokoki. Daudi aliokoka, Yusufu aliokoka, alikimbia akaacha koti lake akasema nitatendaje ubaya huu nimkose mbingu, nimkose Bwana. Akakimbia.
Yusufu alikimbia. Sema it's very dangerous. It's a toxic, nakimbia. Wewe umekaa tu. Yaani mtumishi wa Mungu, oh, hata Daudi alizini na mke wa Uria. Baba naomba nisamehe. Ni wakati kanisa kurudi kwenye nguvu ya kanisa la kwanza. Kurudi kwenye hofu ya kumhofu Mungu. Yusufu alikuwa anamhofu Mungu. Rudi, the rapture there is coming. Inakuja rapture. Unyakuo unakuja. Wazungu wanaita rapture. Unyakuo unakuja. Utakuwa wapi siku ya unyakuo? Niwe mchungaji nikose unyakuo? Nikueleze habari sijui panda mbegu, si sadaka ya kutokuonewa na shetani toa. Hapa injili moja, okoka, acha dhambi, tubu, kaa ufundishwe neno la Mungu, ubadilike na Mungu akusaidie, ukae kwenye utakatifu, udumu kwenye utakatifu, ili siku zile tutakapoingia katika karamu ya Bwana harusi, tunapongezana, tunasherekea, tunajisifu, tunamwambia Bwana asante, maana hakika umetusaidia. Ndio jambo ambalo tunalitaka siku ile, tusikosekane, ili siku ile ikawe siku kuu, ili siku ile ikawe ni siku ya kushangilia, ili siku ile ikawe salama kwetu. Mungu akatufute machozi. Lazima tuelezane injili za namna hiyo za kumwandalia Bwana Yesu. Nimeitwa ili nimposee Bwana Yesu walio wake ambao watakwenda kwenye karamu, nami ninamposea Bwana Yesu kanisa lililo bikira safi, ili watu wajue ya kwamba Bwana harusi yuaja, inakuja ile siku. Kwa hiyo niko mahali hapa ninamposea Bwana Yesu kanisa lililo bikira safi, hilo kanisa ambalo litakuwepo siku ya unyakuo, litakwenda kudumu katika karamu ya Bwana harusi. Niko kwa ajili ya kumposea Bwana wangu Yesu Kristo walio wake, walio watakatifu. Ninakueleza habari zake. Ndio injili hizi ambazo hazinaga makofi makanisani huko, hazinaga rafiki. Kibili tu ndio kanisa, asahau kujaza, asahau kujaza. Injili ni moja, walio na akili timamu si wanakuja Bwana. Amina. Si mtu anapima anasema injili hii sijawahi kusikia. Dada Grace alisikia injili, akaja hapa, alisikia akafuatilia fuatilia, akaona. Ndio injili tunazozitaka. Unamsikiliza mtumishi kwa mara moja, mara mbili, mara tatu, unajua anamaanisha huyu anamaanisha. Kuna watu walinifuatilia miaka mitatu. Kwenye mateso yamekwisha, kwenye dhambi imekwisha, mkadumu kwenye utakatifu sasa. Wengine injili za shule zimewaharibia, injili za teolojia zimewaharibia. Sasa nakufundisha habari ya masamaha ya dhambi, habari ya kweli. Yesu kweli, njia, kweli na uzima, wala hakuna mwanaume mwingine aliye yeye atusaidiaye kudumu kwenye utauwa, kwenye uchaji wa Mungu, kwenye utakatifu. Siku ya hukumu inakuja, wengine watakataa, watasema mtu kwamba Bwana Yesu hatukutenda. Siku ile skrini kubwa pale mbinguni inaonyesha chumba ulichofanyia uasherati kitaongea kwamba alifanyia hapa, kitanda ulicholala kitaongea, bati iliyo juu paa litaongea, viatu ulivyonenda navyo vitaongea kwa sauti, vitakuwa ni mashahidi. Gari uliyopanda litaongea, bajaji uliyopanda itaongea, pikipiki uliyopanda itaongea. Ndio siku ya hukumu. Usifikiri kirahisi rahisi tu. Tunahubiri utakatifu, hatuna cha kufanya. Tunahubiri ili watu wajue ya kwamba siku ile sio siku ambayo itakuwa ni siku ya machozi kwa waliomkataa. Na huwezi tena kubadilika na kusema Bwana Yesu ninaenda kutubu nitarudi. Ni siku ya hukumu iliyojaa huzuni kwa waliomkataa. Usichezee mbingu. Kama umeokoka hii neema, tunza vazi la wokovu. Usilitumie vibaya ile vazi uliovalishwa la wokovu. Dumu kwenye wokovu. Mheshimu Mungu, omba, mwambie Baba nisaidie kwenye utauwa. Ili uwe mtakatifu lazima uwe muombaji, unaomba nguvu ya kuendelea kwenye wokovu. Paulo anasema mwendo nimeumaliza. Kwa nini mwendo haumalize? Maana yake angekuwa ungekuwa unaendelea. Ameumaliza, maana yake mwendo aliuombea. Na baada ya hapo amewekewa taji yake. Wangapi wako hapa wanatamani kuokoka? Nyosha tu mkono usione aibu. Rapture, unyakuo unakuja. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Karibu mbele. Wangapi wako hapa yangu? Sione aibu. Sione aibu. Sione aibu. Ni siku ya huzuni kwa waliomkataa. Siku ile haielezeki. Siku ile haielezeki. Ni siku ambayo watu watalia na kusaga meno. Unachukua kirahisi rahisi hauioni. Ungefumba macho na kuona jehanamu ya moto ikoje. Ni jehanamu ambayo mizinga ya jeshi haifui dafu. Mwaka huu anamaliza ulinzi. Siwezi kuokoka. Dakika moja ilikuwa nyingi, anavuka barabara. Hayupo. Na kuhubiria injili sio kubabaisha, ya kukueleza kuhusiana na Yesu. Dhambi ninaomba unisamehe kuanzia leo, futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu, na uniandike upya, na uniandike upya, na uniandike upya kwenye kitabu cha uzima.
Kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, niwe mtoto wako, Ninamkataa shetani, na maagano yake yote, na kila kitu chake, na mikataba yake yote, kuanzia sasa.
Kuanzia sasa niwe mtoto wako. Ninamkataa shetani na maagano yake yote, na kila kitu chake, na mikataba yake yote. Kuanzia sasa.
Ee Bwana Yesu, nisaidie, Nimekukimbilia wewe, ili nisaidike, katika maisha yangu, katika jina la Yesu, Amen.
Ee Bwana Yesu, nisaidie. Nimekukimbilia wewe, ili nisaidike katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mgeni wako huyu aliyekupa maisha siku ya leo. Ninaomba ukamlinde Bwana, ukamfunike na ukamfiche. Naharibu kila mipango yote ya ibilisi shetani, roho zozote fuatilizi ninazikataa kwake katika jina la Yesu. Ninaomba mlinde sawasawa na mapenzi yako, mpe neema na kibali, mpe nguvu na utauwa, mpe kudumu katika wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki mtumishi, ubarikiwe. Ndio injili ya Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki sana. Kwenye mawazo wakati mwingine unawaza kufa. Ondoka. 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 Spirit of death. Roho ya kifo ndio. Jesus. Ondoka. Hiyo tayari. Hiyo tayari. Hiyo tayari. Hiyo tayari. Hiyo tayari. Ndio. Roho ya kifo naiona inaondoka, inaachia. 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 Roho ya kifo. Roho ya kifo. Yes, tayari. Tayari hiyo. Kwa jina la Yesu. Achia. Ndio, tayari. Hiyo. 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 Inaondoka tayari. Roho ya kifo. Roho ya kifo. Bye bye kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kila mipango yao. Mipango yao. Ndio. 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 Yes, kwa jina la Yesu mwachie, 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 mwachie. Ndio. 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 Katika jina la Yesu hiyo ndio iondoke, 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 iondoke. Tunaingoa, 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 tunaingoa kwenye moyo, niwekee mkono. Yes, yes, kwenye moyo, kwenye moyo. Iondoke kwa jina la Yesu. Iondoke hilo pandikizo, hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando, hilo pando. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ondoka, achia, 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 haraka, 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 haraka. Haya, jivue uende, jivue, jivue. Kwa jina la Yesu, jivue, jivue, jivue. Jivue, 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 jivue kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunakufuta kwenye ardhi, tunakufuta kwenye anga, tunakuondoa. Hauna uhalali, hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi. Bado ninaona. Ndio, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 mwachie, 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 mwachie. Mapepo mliojikusanya, Yesu, Yesu, kupitia uadui wa mwanamke, uadui wa mwanamke, uadui wa mwanamke, uadui wa mwanamke, wa mwanamke, wa mwanamke, wa mwanamke, wa yule mwanamke, wa yule mwanamke kuzimu, yule mwanamke kuzimu, yule mwanamke kuzimu, yule mwanamke anayetumika, anayetumika, anayetumika kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, akuachie, ndio, akuachie, akuachie. Tunamrudishia kile alichokusudia kwako, kinamrudia yeye katika jina la Yesu. Kila uharibifu, kila uharibifu.
Kila aina kinachotembea, uzao wa kinyoka, wa nyoka kwenye ulimwengu wa roho, wa majoka kwenye ulimwengu wa roho, majoka kipepo, majoka kipepo kwenye tumbo, roho za majoka, roho za majoka, roho za majoka, roho za majoka kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ng'oka, ng'oka, ninakuharibu, ninakuharibu, nakuharibu kwa jina la Yesu, ninakuharibu kuanzia sasa, ninakuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Yes, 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 yes. Kila hatua iliyofungwa, hatua yako iliyofungwa kimaisha, kwenye miguu, kwenye hatua iliyofungwa, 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 wakuachie kwa jina la Yesu, wakuachie kwa jina la Yesu, wakuachie, wakuachie kwa jina la Yesu. Hatua zilizofungwa, hatua, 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 nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi, nguvu ya maamuzi. Ndio, ndio, tumeona. Wacheni, wacheni, wacheni. Nguvu ya maamuzi, yes. Nguvu ya maamuzi, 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 nguvu ya maamuzi. Yes. Ndio. Una muda gani baada ya kuja huku? Leo umeonekana, maamuzi umeonekana.